Serikali wilayani Korogwe mkoani Tanga imekanusha kwamba hakuna askari magereza yeyote aliyeachiwa kati ya 11 wanaotuhumiwa kumuua mwananchi katika kijiji cha Mapangoni, kata ya Kelenge. Akizungumza na wananchi wa kijiji hicho, kaimu mkuu wa wilaya ya Korogwe Godwin Gondwe amesema kuwa askari wote 11 ambao wanatuhumiwa kuhusika na mauaji ya mwananchi huyo wapo kwenye mikono ya sheria na tayari wameshafikishwa mahakamani.
Sasa kwa wenzetu ambao walikosea hapa, sheria imechukua mkondo wake. Kwa huyo mtu mmoja mmoja, sio taasisi, mmoja mmoja, sio taasisi ya kufanya jambo baya. Taasisi imekuja kuwalinda wananchi na kushirikiana na wananchi kuhakikisha kwamba maendeleo yanakwenda mbele, na mtu yeyote anaondoa amani, huyo tunampeleka mbele ya sheria na kanuni za nchi yetu. Wako 11 mpaka tunapozungumza sasa hivi hapo, wote wako ndani hapa, naambia OCD hapa, wote wako na kesi inaendelea mahakamani.
Diwani wa kata ya Kelenge Shebila Saidi amesema kutokana na tukio hilo ni vema kwa sasa taasisi hiyo ya magereza kuondoa kambi yao iliyopo kwenye kijiji cha Mapangoni ili kuweza kuwepo amani na ushirikiano mzuri, kwani bado wapo wananchi wenye kinyongo.
Sema najua kuna watu hawatanielewa, lakini mimi potelea mbali. Kama mimi ni mlevi, pombe yangu ni watu. Siko tayari kuona watu hawa wakiwa wanateseka. Kwa hiyo nikuombe sasa, ni ombi langu kubwa kama kiongozi na msaidizi wako katika suala la ulinzi wa amani ya kata ya Kelenge, niombe wale watu pale magereza warudi kwenye kambi ya gereza kule Korogwe. Hicho ndio kilio cha watu wa Mapangoni, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Mmoja wa wananchi wa kijiji cha Mapangoni, Mashaka Musa, amesema mara kwa mara kumekuwepo na mahusiano yasiyoridhisha baina ya askari hao na wananchi, ambapo hata yeye alishagombana na askari magereza wawili kwa kumkatia migomba yake shambani, na alipokwenda baraza la ardhi alishinda kesi.
Lakini nina kero yangu kubwa sana ambayo imefanywa na askari magereza. Walinikatia migomba yangu na mbegu zangu, hatimaye nikawashtaki. Baada ya kuwashtaki nikashinda ile kesi baraza la ardhi. Yule bwana akaahidi, bwana mimi Mashaka nitamfidia, nitamlimia eka 3 za mahindi, alafu nitampalilia, alafu nitamvunia, alafu nitamkabidhi mahindi yake mbele ya kamati ya ulinzi ya usalama akiwepo Mrisho Gambo. Sasa mpaka leo huu ni mwaka wa 4.
Hata hivyo, kaimu kamanda wa polisi wilaya ya Korogwe Saidi Mwagara amewataka wananchi wa eneo hilo kuhakikisha wanalinda amani yao kwa kukwepa vitu ambavyo vinasababisha ukosefu wa amani, kwani ni rahisi kuondoa amani ila sio kuirudisha.
Mlinzi wa amani ni mwananchi, alafu polisi anafuata akishirikiana na mwananchi. Tunapokea taarifa zote na tutazifanyia kazi. Ndio maana niliongea mwanzo kabisa, nilitaja neno amani. Amani tusiichezee, tuone kwenye sinema tu, tuone kwenye video hizi.
Askari hao wanatuhumiwa kwa mauaji ya mkazi wa kijiji cha Mapangoni kata ya Kelenge wilaya ya Korogwe Alois Makala mwenye umri wa miaka 41 yaliyotokea Januari 22, ambapo hadi sasa wapo mahabusu wakisubiri kesi yao kusikilizwa.